Jana nimeweza kuona ya kwamba wanaweza kutoka kwenye gate na wakarudi na hamuna ya kwamba
Yani hamna mtu anayewasukuma kuwalazimisha.
ati mnaogopa watafanya mambo yasiyofaa. Na kwa hivyo ile age na ule ukomavu wao nimeupenda.
Ndio. Amina. Mwenyekiti, umehudhuria sasa na unarudi na kipi Kenya?
Okay, asante kwa nafasi hii. Niko na mambo mawili ambayo nimejifunza kutokana na hii kongamano. Kwanza nikiongelea juu ya uongozi, nimependa vile wadogo ama wasaidizi wa kamati kuu ya vijana wamekuwa wakifanya kazi. Mwenyekiti hajakuwa na kazi ngumu, wale wenye kamati wamekuwa wakifanya kazi kwa moyo wa kujitolea, na mwenyekiti hajakuwa na kazi ngumu, maana kila mahali kazi imekuwa ikifanyika jinsi mlivyokuwa mkipanga. Jambo lingine pia nimependezwa nalo kwa vijana wenu ni vile like ile maombi ya asubuhi, the morning devotion. Wakati niliingia mahala hapa niliona vijana wanajitolea like 98% walikuja pale na ni kama kila mmoja ako na kiu la maombi. Hilo lilinipendeza sana, na zaidi ya hilo mpira pale uwanjani nilifurahia sana kuona wazee ama wale mnawaita wakongwe, seniors, the founders, wakitia moyo wale vijana wadogo katika ule mpira wa football.
Senior. Ndio. Ndio.
Hilo limenipendeza sana, na jambo kama lile pia tungependa sana tunaporudi kule Kenya, at least tuwahimize wale ambao walitutangulia viongozi wetu na bado wako, watuonyeshe mwelekeo kama huu. Ni jambo linalofurahisha vijana sana. Asante.
Amina. Mwenyekiti, unataka kuniambia kwamba kwenu Kenya wale senior wamewacha kabisa?
Wanakuja, lakini ile participation ya kucheza mpira jinsi niliona hapa wakifanya, hilo halitendeki kule.
Kwa mnakwenda kufanya michezo sasa.
Tunapoenda kufanya mchezo sisi wale seniors tunafanya tu kuwatch, kushabikia wadogo wakicheza mpira, lakini hapa tumeona jambo tofauti sana.
Amina.
Yeah.
Amina, asante. Mungu akubariki sana. Katibu, umehudhuria mkutano toka siku ya kwanza, umeona majukumu wanayofanya wenzako, makatibu wenzako, katibu mwenzio aliyekuwa hapo Boaz Joram anafanya kazi, umeziona kazi zake. Wewe binafsi umezionaje?
Kwanza kabisa nashukuru kongamano limekuwa sawa, limeendelea vizuri na tunashukuru Mungu.
Ndio.
Nimejifunza mambo mengi hasa jinsi mwenzangu katibu wa vijana hapa Tanzania, vijana wa Baptist hapa Tanzania, jinsi anavyoendesha ratiba, jinsi anavyo zingatia itifaki. So hiyo imekuwa nachukua kama challenge kwangu nikirudi pale Kenya, kuna vile tunafanyanga mambo hatuzingatii itifaki sana, lakini nimeona yeye anatambua viongozi wote kutoka yule ako na cheo huko chini kwa jimbo hadi kwa kanda hadi hapa kwa kamati utendaji hapa taifa. So hilo ni kitu nimejifunza na nimeifurahia sana na nitaenda pia kuzingatia kwetu.
Amina. Jambo gani ambalo umeliona linafanyika Tanzania kwenu hamfanyi kabisa?
Kitu imenipendeza sana ni jinsi kamati mbalimbali zimepangwa. Tuko na kama yes, kamati zile ndogo ndogo zinasaidia kamati utendaji kutekeleza jukumu lake.
Zile kamati ndogo ndogo. Ni hamna kamati ndogo ndogo kabisa.
So sisi tuko na hizo kamati lakini ni kama hatujaweza kuimarisha jinsi ilivyo huku. So tukirudi, hilo ni jambo nimejifunza, jambo kuu, na tukirudi tunaweza kuimarisha zile kamati pia tuongeze wanachama ili waweze kufanya kazi ya watusaidie kushikilia ile huduma tulilopewa kuendesha kazi la Mungu mbele.
Okay. Amina. Vipi katibu, kuhusiana na hali ya hewa, vyakula vya Tanzania, vipi unasemaje? Yaani vyakula kwa huru, sema tu basi shida.
So nafurahia kitu moja Baba Askofu ambaye ni kiongozi wa kanisa la Baptist Tanzania alisema juzi alivyo tutembelea.
Tanzania. Ndio,
So changamoto ziko na zitaendelea kuwekwa, hakuna kitu naweza fanya kutatua zote mara moja.
ndio,
So Nimefurahia chakula, nimeona mnakula, nyinyi mnakula chakula kimoja ama wali kwa kongamano, siku za kongamano zote. Sisi huwa tuko na ile changamoto kujaribu kubadilisha, kuweka leo hii, kesho tuweke ile ingine vijana wanapenda, alafu kesho kutwa hivyo hivyo. Lakini nyinyi nimeona mnazingatia moja hadi mwisho. Hiyo labda inarahisisha bajeti na pia inarahisisha ile coordination. So lakini nimefurahia ni chakula kitamu jinsi pia tumesaviwa ama tumehudumiwa, tumefurahia na tunashukuru. Hali ya hewa huku baridi kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwa yote.
Amina. Chakula ambacho kwenu Kenya kinapendwa na wengi, mfano kwenye kongamano kama hii kambi, kinachopendwa zaidi ni kipi?
Kenya tuko na chakula moja tu ambayo ikikosa kila mtu ni kama chakula, na hilo ni ugali. So nilisikia huku tukiwa uwanjani kuna watu walikuwa wanaitwa wana chips, sijui hiyo ilikuwa inamaanisha nini. Na nilipata kuuliza moja ya vijana kando, mbona hawa wanacheza mpira ni kama mnatania mnaita wana chips? Asema hawa hawana nguvu, wamezoea tu kula chips huku kwao, so wakija huku nguvu ya kucheza boli haiko. So nikawauliza chips si chakula? Akasema hiyo si chakula, kama ukuli ugali inamaanisha huna nguvu mingi, kama ukuli Matunda kama ndizi inamaanisha nguvu huna.
Wali.
So huku Kenya kwetu pia ugali ndo chakula nao weza kupea nguvu mingi, alafu hiyo zingine zifuate. So huku kwetu sasa tofauti ni hii wali mnakula hapa, huku ndo tunazingatia kama hiyo chips. Kama unakula wali ama mchele ndo tunaona kama hiyo ni chakula ya watu wa kucheza cheza. Hawa ni wana chips wa kwetu sasa.
Amen. Ndugu watazamaji, wale mnaowaita wala chipsi, wale wala chipsi ambao umesema hawana nguvu na nini, kwa Kenya kule, ina maana Watanzania wote ni wala chipsi, kwa maana mtu mla wali ni mtu wa kawaida ambaye anatafsiriwa kwa Kenya kama mla wali. Kule mtu anayekula ugali ndo anaonekana mtu mwenye nguvu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa mnaanza safari ya kurudi Kenya. Mna mkutano wa Kenya mtafanya mwezi wa ngapi, tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi?
Okay, asante kwa swali hilo. Hilo ni swali nzuri. Na kwanza kuna jambo nilikuwa nimelisahau pale mwanzoni, ningependa kulitaja. Nipongeze mwenyekiti ni kwa ajili ya mapokeo yake. Wakati tulifika huku ametuhudumia vizuri, ukarimu wake, na pia hata mahali alitupeleka tukapata mapumziko mahali tunalala. Actually tunashukuru sana. Na hilo ni jambo lenye tukikosa kutaja hata kwa Mungu inaweza kuwa ni dhambi. Kwa hivyo tunashukuru kwa ukarimu wake na viongozi wake wenye wametusaidia. Nirudi kwa swali lako, mkutano wetu pale Kenya, kama ratiba yetu ya Kenya pale tunaanzanga association level, tunakuja region, na sasa ile mkutano ambayo iko karibu sana ni za region. Kenya tuko na 24, 24 regions, na December ndio tunakamilisha mkutano yetu ya mwaka ambao tunakuwa na mkutano wetu wa mwaka wote vijana, na mwaka huu tunaufanya kule Mombasa, kutoka tarehe 31 Novemba, mwezi wa 11, mpaka tarehe 4 Disemba.
Mombasa, Mpaka tarehe 4 Disemba.
Yeah.
Ndio. Naamini Watanzania wanakuja.
Tumewakaribisha sana, kwanza idadi kuu, mkuje, Tutafurahia sana.
Idadi kubwa. Na wakija na timu ya kucheza mpira, mna timu ya kushindana nao?
Timu zipo na tutafurahia sana, na pia zile choirs tutafurahia sana mkikuja na kwaya, wacheza mpira wote tutafurahia sana, lakini kwaya isiachwe.
Mnatamani ingekuja kwaya. Sawa, ikija kwaya italala vizuri, itakula vizuri
Chakula Kenya,
bila kula ile nini chipsi.
Chakula Kenya si shida. Kenya mle tuko na chakula, japokuwa mwenzangu amesema huku inakaa ni kama wali inapendwa sana, lakini sasa wakikuja kule watapata kushiriki chakula mbalimbali za Kenya, maana kule Kenya tuko na hiyo wali, tuko na ugali, pia tuko na Githeri ambayo imetolewa lile ganda la nje tunaita muthokoi.
Kidheri.
Githeri.
Kidheri.
Wale ambao wako na meno wanaweza shiriki githeri.
Hiyo ni kande huku inaitwa.
Eh, hiyo.
Huku kunaitwa makande. Ile ya kukobolewa ile mnatia mpaka mnaweka mpaka ile kabichi ile mnaikatia mle kwenye kidheri.
Ah, sasa hiyo kule iko Cabbage na waru.
Mnaweka mle mle kwenye kande, Mnaitia humo ndani.
Kule ndani. Ehe.
Baraa.
Sasa watafurahia tu.
Amina. Ndugu waimbaji ambao mnasikia na mnaona, mwenyekiti wa Kenya anasema kama iko kwaya iko tayari, toeni taarifa kwa mwenyekiti wenu wa idara ya vijana taifa, twende Kenya kwenye mkutano hiyo tarehe 31 mwezi wa 11 mpaka tarehe 4 Disemba. Kama kwaya iko tayari yeyote itoe taarifa, alafu twende Kenya tukafanye huduma ya Mungu. Amina.
Asante.
Mwenyekiti, mimi niwatakie safari njema, mfike salama, muwasalimie watu wa Kenya kwamba Watanzania wanawapenda sana na Wanakenya tunawapenda sana. Kutoka hapa Dodoma, mimi ni Serikali Mwaijumba wa Baptist Media. Mungu awabariki sana, asanteni sana mwenyekiti, asante, barikiwe sana. Amina, asante sana, asante katibu.